Mbunge wa Lang'ata mwenyewe amekisema.
Okay. Naam.
Nikasema bwana oya, lazima aje nishare na mwanangu ubavuni.
Amesemaje mwanangu?
Jalang'o Felix Odiwuor anasema hawa mawaziri wanaochaguliwa katika hizi docket hawako qualified.
Ndio. Ndio. Ah. Nasema hivyo.
Anasema they are not qualified and nobody cares. Wajua watu wengine wanasema kwamba labda namwekelea maneno mdomoni, lakini mwanangu achezee kanda, alafu kuwa makini isifike mwisho. Sawa?
Okay.
Wachezee kanda
Alafu niwe makini.
isifike mwisho.
Bro, what you people see is not politics. Now let me tell you.
Alright.
You see, Aisha Jumwa is chairperson roads. Okay?
Yes.
Roads and engineers came out and said, Aisha Jumwa cannot be.
Hajasoma mbona?
Cannot be. She has nothing, she knows nothing about roads. Okay? Ruto wants numbers. True or false?
True. Shauri yenyu.
So, which engineer will get Ruto numbers?
Huyu ni mbunge wa upinzani.
Tuendelee, tuendelee.
Okay.
Duale is not a doctor.
Ehe.
But when we go to the north, there's one person that everybody hears.
It's Duale.
And that's why the PS Health is now a doctor.
A doctor.
That other person is a political figure there.
Pigo tena zaidi.
Mimi
And nobody cares.
sina shida na hii statement. My only problem ni kwamba of all the people ambao wako kwenye serikali, ameona shangazi wa taifa.
Naam. Lakini
No, sisi Wamijikenda pia mmetuzoea sana jamani.
angalia, hajataja Aisha Jumwa peke yake.
No. No.
Ametaja pia Aden Duale. Nobody cares. We care about the numbers. So nitaweka mtu ambaye atanipatia nambari. Unajua mara nyingi tunasema kwamba hii serikali ya Ruto angechukua technocrats aweke pale, kama serikali ya Uhuru na ya Kibaki ingekuwa poa nini na nini, lakini kumbe mchizi ataka numbers bro. What say you?
Let me say this.
Numbers are very important.
If numbers are very important, why is a generation mad about this government? A whole generation. I'm talking about the Gen Zs.
So ina maana kwamba pia hao waliochagua wana numbers.
It is not working. Watu wanataka service delivery. Tuache siasa za zamani. Maanake kuna mtu ameniuliza, mbona wakati wa uhuru watu hawakujitokeza kwa wingi hivi?
Kijana.
Walikuwa high school. Walikuwa hawajamaliza shule. This is a generation ambayo it is not settling for less.
Naam, na wanajua wanaelimishana kwenye mitandao.
Wanajua haki yao. Exactly.
Jana nilikuwa naona mimi natembea bwana. Wajua akiwa Kilifi rais katika mazishi ya mwenda zake babake gavana wa Kilifi Mung'aro, ilikuwa naona rais ako kwenye simu.
Ndio. Ndio. Ndio.
So jamaa akawa anajaribu kufikiria, je, inaweza kuwa rais anasema nini?
Naam.
Sasa jamaa akasema pale, bwana Raila, uliniambia kwamba nikikuingiza kwa serikali itakuwa hakuna maandamano. What are those? Hiyo ni miti.
Tunakuja pale pale Bili. Saizi tunavyoongea hakuna figa ambayo inaweza contain watu.
Naam. True story.
Raila wa sasa si Raila wa zamani.
Wa Raila wa zamani yule.
Wa kusema kwamba jamani march forward.
Bwana Raila zilipendwa.
Forward march. Wakenya sasa Raila amebaki tu na bezi yake fulani, lakini si Wakenya wote zilipendwa.
Zilipendwa. Pigo tena zaidi.
So the only thing that the president ought to have done ni kuhakikisha kwamba, again narudia hapa, kuna mambo mengi rais anafanya, lakini kuna mambo mengi rais anakosea. Manake if you ask me, kwa mfano betting, hii betting ni kweli inafaa regulation, na Rais Uhuru Kenyatta alizungumzia wakati ule Matiang'i akiwa minister wake wa interior.
Naam. Naam. No one denies that. Na walikaza sana kisha wakaifungulia.
Lakini do you know that hii betting imeshikilia asilimia kubwa sana ya uchumi wa Kenya?
Ya uchumi wa Kenya.
Si ajira wala sio money circulation.
BCLB yenyewe saizi mwanangu kupeana leseni bwana ni ngumu sana.
Exactly.
Manake walikuwa wanaingiza pesa yani milioni kadhaa kwa siku.
Sasa hawa Gen Z pia baadhi yao walikuwa engaged kwa vitu kama hivyo.
Walikuwa ma-influencer.
Secondly, kuna kitu ilikuwa inaitwa kazi mtaani. Kazi mtaani, licha ya kwamba watu walisema kwamba wanazibua mitaro na kuokota taka, lakini ilikuwa ina keep vijana busy.
Naam. Naam. Busy.
Niliona the last Madaraka celebration pale maeneo ya Homa Bay.
Ndio.
Alisema kwamba ameiregesha. So sijui kama imeregea ama vipi.
Alright. Hayo ndio maswali tunafaa kuulizana. Tukisema kwamba affordable housing imeleta ajira, hatukatai.
Naam.
Lakini ni asilimia ngapi ya Wakenya wana nguvu za kufanya kibarua?
Naam.
Wana masomo ya masonry, wana masomo ya electrical, wana masomo ya architecture?
Naam.
Ni wachache. Where are the numbers? Na hivi vitu ambavyo rais anafanya, why are the people in government not communicating about them?
Ndio maana katika serikali tulivyoona kwamba hizi affordable housing zitakuja kuisha kujengwa, tukaamua pia sasa pia tuna extend katika kujenga pia masoko na pia nyumba za polisi.
Not saying about them.
So ile kazi iwe kama inaendelea.
Mimi nitawaambia watu wa serikali kama wananisikiliza, hawa Wakenya hawana shida na hii serikali.
Naam.
Hawa Wakenya wanataka serikali ifanye kazi.
Hawana tabu nayo.
Na huenda ikawa serikali inafanya kazi, lakini hawajipigii debe inavyofaa, hawazungumzi yale mazito na mazuri wanayofanya, wana focus na Riggy G, who's a non issue.
Lakini hawajipigii debe. What are you saying, bro?
What I'm saying is, serikali iache side shows, ifocus na kujipigia debe zile sehemu ambazo ime get right.
Ijipigie debe.
I am very happy for this government. We are getting a 60,000 seater stadium pale Talanta.
Na tumekuwa tukingoja sana, by the way.
Ngong. Hizi stadium ambazo ziko saizi zilijengwa wakati wa Moi. In between tumekuwa na serikali tatu ama mbili.
Na hatujaona chochote.
Na hatujaona serikali ambayo imefanya yale maneno ambayo serikali ya Mheshimiwa Ruto inafanya. Imejenga kiwanja pale, imerekebisha Kasarani.
Naam. Naam.
Kasarani inapendeza.
Naam.
Inarekebisha Nyayo na viwanja vingine vingi.
Pigo tena zaidi.
Thanks to Mheshimiwa Salim Mvurya pia anang'ang'ana, ametaka kuleta mpaka academies. Kwa nini?
Ilikuwa lazima utie jamaa wa pale tu, lakini sawa.
Si kwamba ni jamaa wa pale. Hata Mheshimiwa Ababu Namwamba anapewa maua yake.
True story, bro.
Yes, hata Mheshimiwa Kipchumba Murkomen anapewa maua yake kwa sababu hii si kazi ya mtu mmoja. It is a collective responsibility.
It's a teamwork. Sango, unajua jana katika maandamano pale kuna afisa polisi alipiga kijana tako.
Ndio. Naam. Ndio.
E bwana, ikawa kijana hana comeback. Maanake wao kijana alikuwa anamwambia, bwana, mbona mnatetea urais nini? Wajua polisi wanamwambia nini?
Ndio.
Hata leo babako akiwa rais nitamtetea.
Tena kwa mpigo. Na vijana pia mjue hivyo. Mwingine ameambia pale GPO ati anaambia askari sema hiyo kitu. Anaambiwa kitu gani? Ati kama hutaki kusema wengine wakisikia niambie kwa masikio.